Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima, flow. Yeah. It's that Z.
Speaking of videos, unajua ile video yako ya Starehe Gharama wewe ndio ulioweka Alikiba na Diamond pamoja, na
Pamoja ya.
Sure.
inawezekana ndio ikawa ndio video ya mwisho kabisa. Ilikuwaje yani kipindi hicho?
Ya, kwa sababu bwana ilikuwa 2012.
Kwanza mwaka gani ilikuwa?
No.
2012, okay?
Ya.
Yeah.
2012 ilikuwa kipindi kile, je, Nasibu ilikuwa niko naye karibu sana. Mondi ilikuwa niko karibu. Ndio maana hata kwenye video ya Demsio aliact na Joti mule
Not hiyo. Kipindi kile walikuwa karibu.
kipindi kile, lakini sasa hivi hatupo karibu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naye karibu, ulikuwa anani bana nikae mimi humu bwana. Ya, kwa kwenye Demsio nilimweka kwenye Starehe Gharama pia ile ngoma siku kwanza kuisikia kwa Maneke pale alisema dai ngoma kali sasa kwenye video lazima niwepo hii. Kama basi poa mwanangu itabidi uwepo. Kwa hiyo kipindi kile kwa sababu kwa hamna miausho yoyote. Kwa hiyo Kiba alivyokuja, kwa sababu kwenye ile ngoma Kiba alifanya kama intro hivi katika ile ngoma. Kwa hiyo katika ile meza moja nikakulia na Kibaka, kushoto
Mondi.
na Mondi. Ya, kwa hiyo kipindi kile kulikuwa hamna lolote. Lakini sidhani mpaka sasa hivi sijui tatizo nini. Kwa sababu
Okay.
Wewe mwenyewe uelewi.
Mimi sitaki hata kuuliza kuhusiana.
nakuwa sana na Ali, lakini Ali hataki kuzungumzia hilo swala.
Okay. Na ukaribu wako na Diamond kwa nini uliisha?
Bana wewe ujue sometimes ujue mtu hujui mazingira yake yanambana zaidi. Lakini mimi mara mwisho kuachana na Nasibu ilikuwa ni 2013.
Bila 13. Okay. Kwa hiyo hata amkutane, ampigiane simu.
Yaani hajakutana, yani simu haziiti wala, yani mkutane kama sehemu moja tu tangu mwaka huo.
Oh yeah.
Ya, kwa sababu niliongea na Tale kitu kimoja hivi akasema bwana hii ngoma bwana muhimu akae Nasibu hii. Kana basi poa hamna noma. Kwa vipi basi? Sasa tukasuka tukapiga na story, tukatoka na Tale tukaenda mpaka Wasafi pale tukaingia mule ndani tukapiga na story nini, akasema basi naenda hivi nikirudi. Hadi leo yani sijarudi bado.
Unazungumzia ngoma hii ambayo unaiachia leo?
Sio ngoma hii, sio ngoma hii, kuna ngoma nyingine ambayo Tale kwa alisuggest akae Nasibu.
Akaya, okay.
Karibu bana kwenye Double XL once again.
Show.
Muda mrefu sana ujue.
Bwana kitambo mimi nakumbuka nipe ripoti ndo mara mwisho kudondoka kwenye XXL.
Mara ya mwisho haiwezekani.
No.
Haki ya Mungu tena ilikuwa hiyo sio hapa tena.
Mpaka
Kitega uchumi. Walai nakwambia.
haiwezi kuwa kweli.
No.
Serious nakwambia.
Mpaka umeoa nini?
Bwana mpaka sasa hivi yani da.
Mambo mengi.
Kiukweli kabisa.
Haiwezekani, muda mrefu sana. Wewe Adamu, mbona ulikuwa umwaliki huyu jamaa toka Kitega Uchumi hajapita kwenye Double XL?
Sana. Eti bwana tangu 2000 eti.
Unajua jamaa alikuwa underground sana.
Nimesikia ngoma 10 hapo zote zimehit hapo, wasema unasemaje kama underground?
No.
Pole sana, pole sana. Unajua kila kitu kina muda wake.
Kweli.
Yeah, sure.
Na management yako pia ilikuwa ya kivivu kidogo kufuatilia mambo kama hayo.
Kweli eh?
Kwa hiyo tuilaumu management kwanza.
Kwa hilo mimi nakuunga mkono.
Ndio.
Management kidogo imelala. Doro nini?
Lakini sasa wewe ukiona hapa Madia anakuja Janja, mbona useme?
Sasa wewe kwa nini uji nao? Mbona wenyewe kama wanaongozana hivi as a team?
Mimi nakumbuka mara ya mwisho ulikuwa
Kabisa.
Tulia nimjibu Dasa, usiharakishe.
Ngoja Adamu mwanangu, tulia hivyo, tulia, tulia.
sawa.
Usisahau. Ujue kitu kizuri ni taarifa. Ikiwa mpo katika sehemu moja alafu labda Diomi anaoa alafu Darasa hujaambiwa chochote, alafu at the end uende kwenye harusi tu, sijui unapata picha gani?
Maana halisi sasa kuielewa.
Ukualikwa harusi ya Dogo Janja?
Na mimi nilikuwa nahisi kitu kama hicho. Kwa nini?
Sijaalikwa. Yaani kwenye group ilikuwa hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki kuficha, mimi mtoto wa Kiislamu.
Naam.
Asante, sogelea mic kabisa.
Tuli chat kwenye group kwamba bwana tarehe sema bwana Janja anaoa tarehe fulani mwezi fulani Ijumaa hii.
Yeah.
Lakini taarifa zitakuja kwenye group za kuhusu tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Sawa, mimi nikanunua hadi kanzu yangu mwenyewe
Wallahi billahi.
No.
Bwana we.
Na koti kabisa Saint
lakini na koti nini,
Ndio.
Rose.
lakini hivyo yani kinyama. Lakini nimefika siku ya harusi. Yaani nimefika Alhamisi, nauliza jamani vipi mbona hata kwenye group kimya? Hiyo yote. Basi labda leo watu wagobize.
Yaani wamesahau wewe ndio yule anajua ndio maana tumemchukua.
Kesho yake jiwe.
Do.
Nikampigia simu Kwembe kama Kwembe, Keyman kama
Bwana bwana.
Kwembe tunamjua.
Najua.
Keyman vipi mbona kama sielewi kitu, afu group hajasema chochote au harusi yenyewe
Hakuna.
Hakuna.
hakuna. Akema nasema sasa mimi hapo natoka wapi sijui naelekea maskani, lakini tumekutana tumemwambia tukutane maskani hivi hivi na hivi. Yaani yeye mwenyewe pia ananipa habari ambazo
Juu kwa juu.
Kama elewi elewi.
hana uhakika nazo. Basi nikaona sio issue, ngoja mimi nidondoke.
Ila bi harusi unamjua alikuwa nani hapo?
Hapo usijemjua bi harusi nani.
Ala.
Okay.
Au inawezekana wewe
Lakini unajua kuna mpango wa harusi.
Kwa sababu mimi niliuliza kwenye group kama naoa nani. Yaani ni mradi sijui hata bibi harusi yani.
Na mtaona surprise. Jamani, hadi harusi surprise.
Bwana we.
Bwana we.
Au unaongea ongea sana na wenyewe walitaka kufanya hii kitu iwe siri.
Sijajua, lakini at the end pia hata Ijumaa hiyo ningeambia harusi sehemu fulani tu. Ilikuwa kitu rahisi tu.
Lakini kwa kifupi wewe hukupendezwa wewe kama moja kati ya walezi wa Dogo Janja.
Yaani kitu kikubwa ni kwamba katika watu ambao wamemlea Dogo Janja kwa mazingira yoyote, yaani mimi nahusika kwa sababu hata ile ngoma ya kwanza Dogo Janja anaenda kurekodi anajua. Hata ajue anakurekodi wapi, anaenda wapi, Madi pia hajui ni mimi na Dogo Janja. Kwa sababu kipindi kile Dogo Janja kwa chali sana, afu kwa napenda sana game, mimi home uaga home napenda sana magame nini.
Ma games nini?
Kwa hiyo alikuwa anakaa kwangu muda mrefu. Na siku hiyo nikamchukua tu nikamweka kwenye ndinga tuzetu hivi, tufika kule nikampigia chorus, tukarekodi na yeye akatia verse zake mbili tatu, afu Madia akaja mwisho akamwona hii ngoma kali, akateteza outro nini nini. Kwa hiyo maana nilitumia nguvu nyingi sana kwenye ile anajua kurekodi na wala hajui shilingi ngapi imelipwa katika hiyo studio.
Bana.
Ya kiukweli kabisa ni hivyo. Kwa hiyo nimeumia kwa sababu ilikuwa ni kuniambia tu, kwa sababu mimi kama ningeenda kuharibu kitu
Ni kweli.
Ingekuwa issue ndogo tu.
gani? Sio tatizo, ni issue ndogo tu.
Au unakula sana, unaweza kukuta labda budget kidogo ilikuwa.
Mimi kiukweli mimi nilivyooa ambao nimewambia watu wote.
Bwana we.
Kasoro mimi hujaniambia shehe.
Mimi nimeoa
Mimi shekhe sikualikwa.
katika kundi.
Wewe unakula sana, tulia.
Afu katika harusi yangu sikutaka ile kwa sababu
Shamra shamra nyingi.
Shazi nini?
matukio yangu nayajua mwenyewe.
Au si mambo mengi.
Au sio?
Sema imenipa maswali Dozen Adam. Inawezekana hii ngoma ambayo unaiachia leo hata management haijatoa blessings.
Au pia hauko tena na management hiyo? Hilo ni swali lingine ambalo lipo kwenye kichwa
Yeah, sure.
Kiukweli ni kwamba
changu.
Angalia
ngoma Babtale hayupo. Yuko Marekani.
hayupo. Ah, ya.
Lakini nilimwambia kwamba bwana kesho mimi nadondosha ngoma, akasema wao ukipoa basi poa.
Natoa mzigo.
Nilimtumia cover ile ya ngoma, akasema basi naomba caption hivyo na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo.
Yeah.
Lakini nilitoa tu taarifa kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kunizuia nisitoe.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nilitoa taarifa kama kesho natoa ngoma, sije nikatoa ngoma sijaambiwa mimi kama tunatoa ngoma. Sijapost sababu sijaambiwa. Kwa hiyo niliwaambia kwa sababu wajue kama kesho mwanetu aachia ngoma. Kwa hiyo kuhusu kusupport au asisupport, hiyo ni
Kimpango wao sasa.
Kuna tatizo hapo kidogo kwenye hii management.
Ya, kabisa.
Kunayo namna.
Kabisa.
tatizo.
Unahisi nani anapewa nafasi kubwa sana kwenye management yenu yani?
Unajua kitu kikubwa ni kwamba ukiona Madee anatoa ngoma mfano au Dogo Janja anatoa ngoma, afu watu wote wanaenda. Afu Tunda akitoa ngoma anaenda mwenyewe na naye.
Watu wana mute.
Hata basi nukazo jamani kuna kitu kinaendelea. Au sio bwana? Kawaida tu mtu unaona kwa sababu mtu pembeni pia anajua kama hili hili hivi. Kwa hiyo kitu kikubwa nasema mimi yani Tunda akiachia ngoma anakuwa yupo mwenyewe.
Kinyonge.
Lakini akiachia Dogo Janja hapa wakiachia Madee wanakuja yani na kamera hadi chini.
Wanajaa hapa nakwambia.
Sasa Adam ndo maana uitu kwenye harusi kudada.
Nakwambia. Kwa niaba ya mami.
Bwana bwana.
Sasa nijaribu kuangalia kwamba labda kuna sehemu nimekosea. Unajua kwa sometimes unajua binadamu kama binadamu mpaka watu mpaka kwa nini watu ufanywe hivyo wewe? Kwa nini sio mtu mwingine? Kwa sometimes nakuwa najaribu kwa sababu sisi zamani kipindi cha Abdul Bonge yuko hai, ilikuwa ni lazima tukutane. Yaani siku mbili zapita kile mtakutana wote. Mtadiscuss kuhusu muziki, mtadiscuss kuhusu hiki, Madee akitoa ngoma au akirekodi tu ngoma najua. Madee karekodi ngoma, Janja karekodi ngoma, Kasim karekodi ngoma. Wewe unajua sababu na sometimes mnakote studio mna play zile ngoma, yani mnajua ile mtu anatakiwa.
Na vibe we.
Lakini sasa hivi imekuwa hakuna hiyo. Mimi
Abdul Bonge.
Je,
Tunamkumbuka sana Abdul Bonge.
tafsiri inaonyesha kwamba marehemu brother ndo alikuwa anaweka pamoja au
yani mimi mwenyewe naona kabisa marehemu alivyoondoka kuna vitu kaondoka navyo ambavyo
kaondoka la kundi.
Haviwezi kuwepo tena.
huwezi kuvilazimisha kwa mtu. Unajua sometimes unajua kuna kitu kiko moyoni huwezi kukilazimisha straight kwamba Adamu uko hivi.
Yeah, very true.
Yaani utajua tu ukweli wako.
Do.
Sasa katika wale members wote ambao mmewahi kuwa pamoja kwenye Tip Top Connection, nani au mko pamoja kwenye Tip Top Connection, nani ni mtu wako wa karibu zaidi?
Yeah. Katika Tip Top hakuna.
Hata kwa hiyo hata Kasim hana habari hizi.
Yaani Kasim ni mwanangu lakini tunawasiliana kwenye simu. Yaani amini usiamini kwamba ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimekutana na Madee Fiesta. Na kwa sababu pamoja.
Mliperform pamoja.
Yaani siki kwa Fiesta naweza kuta sasa hivi habari zangu naanza kujua mwana
Maskini.
Hebu futa Fiesta, alafu ilikuwa ni muda gani?
kuliko Madee. Miezi inapita mingi tu.
Kwa hiyo ni group la WhatsApp imebakia, lakini sio la Tip Top.
Ni group la WhatsApp. Kama kwenye WhatsApp tunaweza kuongea kitu lakini kiukweli kabisa hatujai kukaa kupanga kitu chochote.
Alright, pale amebaki Tale baada ya marehemu Abdul Bonge kutangulia.
Abdul Bonge.
Yeah.
Kwa unahisi labda Tale yuko busy na WCB mara Marekani mara nini, Tip Top kaisahau, bora tu alifute kundi mjiendeshe wenyewe.
Kuhusu bize, yuko bize kweli. Sababu nikisema uongo hayuko bize sema uongo.
Lakini inabidi awe busy na Tip Top pia, si ndio chama lake kabisa.
Ya, kwa hiyo nafikiria kwamba kama Kwa sababu gani nikwambie ngoma kundi sisi kuna kipindi tulifanya hadi ngoma mimi na Madee kwa muda mrefu kama miaka 3 imepita. Tulifanya ngoma kama 2 3 hivi tukahisi hizi ngoma akizisikia hapa mtaa zitaenda. Ona watu wasisikie, lakini mpaka sasa hivi ziko tu pale kwa Mensense zimetulia.
Zimekwama yani.
Yaani zikakwama, afu ngoma kali ukizisikiza jamani dude lilegea.
No.
Hiyo pia ndo sababu ya Madimka
Amna, mimi na Madee tumejikuta tu Madee ana michongo yake na mimi na michongo yangu. Kwa hiyo kitu ambacho kinatoka karibu mimi na Madee ilikuwa ni Tip Top Connection. Kwa sababu
Uisi. Okay, uisi ya mazungumzo jinsi ambavyo unayaongea hapa, mambo ambayo yanahusu sana group lenu yatazidi kuathiri ilo group au unaona hii kama vipi vipi tu?
kundi. Hii ina sound hivyo.
yani point ni lakini point ni kwamba hata nikikaa kimya ndio kama vipi vipi.
Ina sound kama vipi vipi.
Yaani sasa tense kusema.
Okay.
Oh.
Sasa nikiongea hapa mimi naongea kwa sababu siongei kwa ubaya.
Sawa.
Yeah.
Ndio.
Naongea tukae pamoja, tushirikiane, tufanye kama tufanye.
Mambo yajengeke.
Sure.
Ndio.
Unajua sometimes kundi linasaidia vitu vingi.
Yeah, ni kweli.
Kundi katika watu watatu wanaweza kutamadia hajahit kaiti Tunda. Kwa hiyo mimi hapo kwa sababu anaingiza hela kupitia kundi, Madee pia atapata.
Ataishi.
Ndio maana ya kundi.
Yeah, ni
Lakini kisha kuna ubinafsi fulani, mtu atakapata hela mwenyewe, huyu akose, huyu apate, huyu akose, hamwezi kuendelea. Kwa mimi ninachotaka mimi ni naongea kwa uzuri kwamba tukae pamoja, tufanye ngoma za kundi zitoke, mtu ngoma yake moja moja aitoe hivyo. Yeah.
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow.